Nikaamua ile Aviator sichezi tena. Nikakaa almost kama mwezi mmoja nilikaa kwa huyo jamaa, hata ni kama mwezi mmoja ama ni wiki kama 3 hivi.
Uh-huh.
Nikakuwa niko na kama huku 30,000. Nimesave tu nikiwa kwake.
Mm.
Silipi nyumba, huyo jamaa ndiye anajilipia nyumba, mimi tu nakaa hapo bure.
Mm. Mm.
Nikakaa nikiwa kwa nyumba peke yangu tena. Hii pesa sinijaribu tena Aviator.
Mm.
Kaenda nikachukua ile pesa. Haraka haraka nikachukua bike kwa M-Pesa. Kaenda nikaekea ile pesa. Kwa peke yangu kwa nyumba usiku. Nikajaribu. Na Aviator ni mbaya sana kwa sababu inaweza kufanya hata uone zimefika. Umekula umefikisha hata 90,000 na ushindwe na kutoa.
So like hiyo kitu like imepanda mpaka 90,000.
Yaani umekula ulikuwa na 30, ulikuwa umewekelea 30,000.
Mm.
Si umekula imefika kama 90.
Oh, kwa balance.
Kwa balance yako ya account, kwa account yako iko na kama 90,000. Hata ile akili ya kufikiria wewe mwenyewe uone uko na faida kama 60,000, hauna. Hauna. Wewe faida ya 60,000. Si hata kama uko na akili mzuri utatoa tu.
Mm.
Useme hiyo faida ya ulikuwa umeweka yangu, nilikuwa nimeweka yangu ya 30. Wacha hii 60 ni faida yangu, wacha ndio. Inakwambia wacha jaribu tu, unaweza fikisha 200. Hapo kwa kujaribu. Hapo kwa kujaribu. Ule anaendesha ndege ndio sijui anaamkanga ama ni nini. Anakurarua. Anakurarua